Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limetolea ufafanuzi sababu za kuendelea kumshikilia mwanachama wa Chadema aliyefahamika kwa jina la Lucy Shayo. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema mtuhumiwa hajakamatwa kwa nguvu kama inavyodaiwa, huku akiweka wazi tuhuma anazokabiliwa nazo.
Ndugu wanahabari, ningependa kuendelea kutoa taarifa kwa umma kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro bado linaendelea kumshikilia Lucy Shayo pamoja na mwenzake ambao tulitolea taarifa kwamba tumewakamata. Msingi, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro pia linapenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa za kukamatwa kwa Lucy Simon Shayo mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkulima mkazi wa Ruaha Mbuyuni, mkoa wa Iringa, na Stephen Godway Simchimba mwenye umri wa miaka 41. Huyu ni mteknolojia, ni mtumishi wa serikali na ni mkazi wa Tanga na kwa sasa anaishi mkoani Morogoro kwa kazi maalum. Taarifa yetu ilitolewa Septemba 11 mwaka huu na ikizungumzia kukamatwa kwa hao watuhumiwa wawili. Watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa wamepanga na kuishi kwenye chumba kimoja kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa. Yaani hao wamepanga na wanaishi pamoja kwenye chumba kimoja kuanzia Agosti 16, 2025 hadi Septemba 15, 2025. Hii ni kwa mujibu wa mkataba ambao tumeupata. Na nyumba ambayo umepanga inamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Focus Ndunguru. Huyu ni mkazi wa mtaa wa Falkland. Hii ni kata ya Mlimani, manispaa ya Morogoro. Na wakati wa ukamataji wao, ule ukamataji ulifanyika kisheria kwa maana kwamba ulihusishwa kuitwa viongozi wa eneo hilo la mtaa na walishuhudia ukamataji na upekuzi. Hivyo hakuna nguvu yoyote ambayo imetumika kama ambavyo imekuwa ikipotoshwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba taratibu zote za kisheria zimefuatwa na unaona ukamataji umeshuhudiwa na viongozi wa mtaa ule. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakifuatiliwa kwa muda mrefu kutokana na tuhuma za kujihusisha na kuandaa na kusambaza taarifa zenye maudhui yanayokiuka sheria za nchi, na baada ya kukamatwa kwao ilifanikisha kupatikana kwa vielelezo na ushahidi wa aina mbalimbali, ikiwemo vielelezo ambavyo vinaendelea kufanyiwa kazi.